Fanya nini? Akamtoa. Sema akamtoa. Alifanya nini? Alimtoa. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu mwenyewe hakubaki nyuma katika kutoa, alitoa mwanawe pekee aje awe mwokozi wetu, mpatanishi wetu. He reconciled us with our God. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana tuko hapa tunashiriki Holy Communion ama meza ya Bwana, kwa sababu Mungu ametuonyesha yeye mwenyewe ametoa nafsi yake kama nini? Kama fidia. Na wakati huo wa mwisho aliposhiriki meza na wanafunzi wake, the last supper, alisema kwamba ndio Biblia inasema kwamba aliweza kutoa mkate na kisha akafanya nini? Akaumega, baada ya kubariki akaumega, akawapa wanafunzi wake akisema, njooni mle, huu ndio mwili wangu, fanyeni hivi kwa nini? Kwa ukumbusho wangu. Kisha baadaye pia akachukua kile kikombe, kisha baada ya kubariki kwamba akawapa wanafunzi wake akasema, nyweni, huu ndio damu yangu ya nini? Ya agano. Amen. Fanyeni hivi kwa nini? Kwa ukumbusho wangu. Ndio hapa leo tunasherekea kwamba kuna yule aliyejitolea damu yake na mwili wake ambao ni mkate, kwamba tunaushiriki leo. Bwana Yesu apewe sifa. Tunapozungumza kutoa, the bottom line ni kwamba kuna ule aliyejitolea nafsi yake ni kwa ajili yangu mimi na wewe. Number 6, we are to bring, sisi tunastahili kuleta zaka kamili. That is the fact about giving. Praise to God. Tunastahili tulete zaka kamili pasipo kufanya nini? Kupunguza. Na hiyo tunapata katika Malachi chapter 3 verses 10 to 12. Amen. Malachi chapter 3 verses 10 to 12 inatueleza kwamba tuweze kuleta nini? Zaka kamili. Chapter 3 verses 9, verses 10. Yes. Nasema hivi, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kwamba sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. 11. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala kuharibu mazao ya ardhi yenu, wala zabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. 12. Na mataifa yote watawaiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi. Bwana Yesu apewe sifa. The principle of giving is that you need to bring what is supposed to be brought. Bwana Yesu apewe sifa. Naye I think katika Kutoka kuanzia pale mstari wa 20, mlango wa 35 mstari wa 20 nasema, basi makutano wote na wana wa Israeli wakaondoka hapo mbele ya Musa, wakaja kila mtu ambaye moyo wake ulimhimiza, na kila mtu ambaye moyo wake ulimhimiza, na kila mtu ambaye roho yake ilimfanya kuwa apenda, nao wakaleta sadaka za kumpa Bwana na kazi ya hema ya kukutania, na kwa utumishi wake, na kwa hayo mavazi matakatifu. Nao wakaja waume kwa wake wote waliokuwa na moyo wa kupenda, wakaleta vipini na hazama na pete na muhuri na vikuku na vyombo vyote vya dhahabu, kila mtu aliyetoa toleo la dhahabu la kumpa Bwana. Bwana apewe sifa. Pia pale inatuhimizia jambo moja kwamba kila mmoja alienda kutoa kile kitu ambao moyo wake ulimuhimiza. Bwana Yesu apewe sifa. Nikuulize swali. Kuna wakati wewe umekuwa ukipanga kumtolea Mungu kitu fulani, alafu ukisema Mungu kinibariki nitafanya hiki, alafu ikifika wakati wa kutoa, karoho kengine kanaanza kwambia hii ni kama ni kubwa.
Sijui nipunguze kidogo. Sijui kama nani ashajikuta katika hiyo hali. Kila mmoja, Bwana Yesu apewe sifa. Na wakati unatoa unasikia kwamba kuna mahitaji mengi yanakuwa hapo kando. Mgonjwa pengine, mtoto pengine amegonjeka. Na wewe uliahidi Mungu na Mungu ameleta ndio hiyo sasa. Na hapo kando sijui utaangalia ugonjwa, sijui utamtolea Mungu. Praise be to God. Lakini jambo la kwanza unasema kwamba unatoa ile moyo wako ulikuhimiza mara ya kwanza. Kama ulielewana, akili yako na moyo wako ulifanya mkutano, ukapatana, na moyo ukakubali, na akili zikakubali, ukasema Mungu ni hivi na ni hivi, basi ni hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Ukienda kinyume na hiyo, then hiyo ni yako, na kile kitakachokupata hata pastor hajui. Ni wewe tu utajua mahali utapitishwa. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Praise be to God. So katika kutoa kwamba tunastahili tutoe kipimo kamili. We have to bring zaka kamili katika nyumba ya Mungu. Ikiwa imepungua, inamaanisha kwamba sisi tumekuwa wezi. Kama si kama mbuzi, ulinisikia hapo kweli? Geuka mwenzako mwambie, sema neighbor, ikiwa ulileta kitu ambayo imepungua, usishtuke nikikwambia wewe ni mwizi. Maana hata mimi nishaikuwa mwizi. Bwana Yesu apewe sifa. Sisi sote tumemwibia Mungu. Lakini tuseme ukweli. Sote tumemwibia nani? Lakini swali sasa, tuendelee tu kumwibia? Bwana Yesu apewe sifa. Tunaelewa zile sadaka ambazo tunazitoa, tunaelewa zile fungu la kumi,